Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, Baba aliye hai, ona neema ambayo umetupa leo asubuhi kuabudu jina lako, kuabudu uwezo wako na mamlaka yako Mungu, na moyo wako ulio upendo tele katika maisha yetu. Tunakubariki Bwana. Baba, nyesha mvua ya mbingu. Baba, mahali penye kuwa ukame, Baba, shibisha mahali panakuwa njaa. Bwana, asante. Tunakubariki Mwokozi, tunakuinua Bwana, asante. Tumshangilie Bwana, asante sana, asante. Tunashukuru kwa asubuhi ya leo. Kuna wengi ambao tuko na wao katikati ya juma, lakini najua kwamba kichwa chetu cha neno ni mwaka huu mnaijua, na ni muda ambapo Mungu atuwezeshe sisi tukue maskani yake, sisi tukue hekalu lake, sisi tukue ibada yake. Lakini pia hatuwezi kuwa ibada bila kuwa na mwangaza juu ya mambo fulani fulani ambayo ni mazuri, hao yanapeleka au yalipeleka katika Agano la Kale baba yetu wa imani Ibrahimu na waliomtangulia. Ilifanyika nini na Mungu alimaanisha nini? Tunaona tu wakati ambapo sheria ya Musa imekuja, na wale tulikuwa na wakati, sijui kama ni Juma jana, tuseme habari ya sheria, uzuri wake na hatari yake. Na Yesu amekuja kusema kwamba sikukuja kubomoa sheria, na kuja kuitimiza. Nimekuja kutimiza sheria, na haki yenu isipopita haki ya Mafarisayo na Masadukayo, hamtaingia katika ufalme wa mbingu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Ningelipenda mahali uliposema mimi haki yangu. Haki yangu mimi kwa neema yake ipite haki ya Mafarisayo na Masadukayo. Tumshangilie Bwana. Asante. Asante. Shukuru. Tuliongea mengi katikati ya juma na wengi hawakuwapo. Jambo la kwanza ambalo inabidi ya kwamba hatuwezi kulitia kando ni habari ya hatua za sita ambayo tuliishi kati ya juma. Katikati ya juma. Kabla Mungu hajaumba mbingu na nchi, kabla Mungu hajaumba wewe na mimi, ulikuwa ndani mwake. Na hawezi danganya. Mbele ya Mungu hakuna kingine. Wanasema Mungu angeweza kuwapa kitu kwa kiumbe kingine kinakuwa juu yake. Mungu anapowapa anaapa kwa jina lake mwenyewe. Kabla sijazaliwa Mungu nilikuwa ndani ya Mungu. Kabla miti haijafanyika ilikuwa ndani ya Mungu. Kabla majani, milima, maji ilikuwa ndani yake. Sasa alikuwa wapi? Mungu atusaidie tukuwe na neema ya Mungu ambayo itatusaidia kuelewa. Roho wa Bwana atuongoze kuelewa mambo fulani. Tulikuwa ndani yake sisi sote, na ilikuwa kama mwenye kuondoa funza hivi, tuumbe mtu kwa mfano wetu, na mtu anafanyika. Nuru ikue na ikawa. Nitenge mchana na usiku, usiku utawaliwa na mwezi na inakuwa, na mchana jua imekuwa. Basi kwa sababu tutapeleka mbali, tutakuwa na yale ambayo tuliyafanya. Mstari wa 5. Kuna ulizo moja ambalo kila siku nilikuwa najiuliza, je, hii maombi, hii ombi la mitume, je, walifikiri mzuri au walidanganyika? 17 5
Luka 17 mstari wake wa 5, tusome kwa jina la Yesu Kristo.
hadi
Mitume wakamwambia Bwana, utuongezee imani yetu. Amen.
Ndio ya 6.
6.
Bwana akasema, kama mungekuwa na imani sawa na mbegu ya haradali, mungemwambia mtini huu ondoka na upandwe katika bahari, ungewatii ninyi. Lakini nani kwenu mwenye mtumwa anayelima au okay.
Asante, asante, asante. Ulizo la kujiuliza kwamba wanaomba Bwana wao tuongezee imani. Tuongezee imani. Nikajiuliza watu walitaka kusema nini? Na kuna manukta ambapo katikati ya juma tuliona kwamba imani yetu inaweza kuongezeka. Si sisi ambao tutaiongeza, ni yeye ambayo ndiyo imani. Wagalatia 4:23, nadhani 3:23 nasema kabla imani haijaja, Yesu ambayo ni mwanzilishi. Waebrania 11, 12, 1 hadi 3. Yeye ndiye mwanzilishi wa imani na yeye ndio mwisho wa imani yetu. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Ni kusema ya kwamba wanasema ya kwamba Bwana tuongezee imani. Lakini sikiliza, wanaona imani ya Yesu ni tofauti na yao. Na wanaanza kujiuliza mambo mengi. Wanashindwa kuelewa ya kwamba imani inatoka kwa kusikia. Na kwa kusikia nini? Neno la Mungu. Hapana neno la wanadamu, hapana, neno la Mungu. Imani imetoka kwa kusikia na limetoka kusikia neno la Mungu. Na ndio tukajaribu kuomba Mungu atusaidie, atufunulie. Kuna mambo kadhaa ambayo tutajaribu kuyapita kwa haraka kabla tujafika kwa nukta ya mwisho ya siku ya leo. Imani wa kwanza kuisema ambayo Biblia anaongea vizuri sana ni waandishi wa kitabu cha Waebrania. Wasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo ambayo yanatarajiwa kuwa. Kuwa na uhakika. Kifaransa kiko kinasema mzuri sana. La foi. Pili, ferme conviction. Ni kusema kwamba uhakika kamili. La demonstration, na kuonesha kitu ambacho sijapata. Kwa maneno mengine, wakati Mungu anasema na Daudi ya kwamba tazama mfalme ambayo ni kama moyo wangu, anaposema hivyo Mungu au anamwambia, tutasoma Ayubu. Ayubu ni mtumishi wangu mwaminifu, mwenye haki na mwenye kujaa neema. Mungu akisema hivi kwako na kwangu, ni kusema ya kwamba yale ambaye Mungu anasema ndio jinsi ulivyo katika ulimwengu wa kiroho. Yale ambapo Mungu anasema ni yale ambapo wewe uko. Tuko mbele ya kufanyika. Ni kusema ya kwamba wakati anasema mtu kufuatana na roho yangu, haiko siku ile ambapo Daudi alikuwa kama moyo wa Mungu, lakini katika ulimwengu wa kiroho alikuwa mfano wa moyo wa Mungu. Sasa kwa yeye kufanyika kuwa kama roho wa Mungu, kulipita vipindi vingi. Kuna mambo mengi. Miaka 15 anangojea ufalme na upate. Kama Mungu akisema umeokoka, kweli nimeokoka, lakini ili kweli wokovu uonekane ndani yangu, kuna vipindi ambavyo Mungu atanipitisha. Sema haleluya. Sema haleluya. Mungu asemi uongo. Kuna yale ambapo kupitia Kristo Yesu aliyatimiza na akasema Bwana yamekwisha. Sema haleluya. Sema haleluya. Hata niwaambie neno ile ambayo wanasema katika lugha. Tetestai. Tetestai ni Kiyunani. Na ni neno ambalo la mwisho Yesu alisema kwenye msalaba. Tetestai. Tuseme tetestai. Tuseme vile tu tetestai.
Asante. Sikiliza huko. Neno tesesai haiko neno la kiinjili, haiko neno ya kiroho. Ni neno ambayo Wayunani walikuwa wanaitumikisha katika vitu viwili, au katika biashara au katika kwenye mahakamani, kuparke, kukuu. Na mwandishi wa vitabu hivi kama Luka walitumikisha hii. Sasa ilitumikishwa namna gani? Ni kusema ya kwamba kama mtu una deni ya mtu mwingine na ule ndugu ametaka kufungisha, anakupeleka kwa mahakama, kuparke, kutribunal. Neno ambapo ya kwamba wakati wa mnasamba wewe na yeye au avoka wako na avoka wake, ya kuhakikisha kwamba dossier, le procès est gagné. Sijui kwa Kiswahili ni kitu gani? My goodness. Umeshinda sheria, ndio sheria. Umeshinda sheria. Kwenye mahakamani walikuwa wanapiga muhuri, wanasema tetestai. Kwa biashara wanasema pay cash. Sema haleluya. Asema kama ni deni na mtu uko na deni na mtu na unajiuliza kama nitailipa namna gani, na mtu anaingia kwenye yule ambaye ulikopa mali yake na anakulipia deni, kitu ambacho angekuonesha akwambia tetestai. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Sema deni ulikuwa nayo imelipwa. Sifa kwa Bwana. Akisema tetestai kama uko mgonjwa, na wakati na Yesu alisema hivi, yote yamekwisha. Sema haleluya. Sema haleluya. Yote yamekwisha. Ukipiga kwenye muhuri, wale wenye kuwa na mabutiki wanatupigia Papa Patrick, pay cash. Deni imekwisha. Deni ambayo nilikuwa na shetani imelipwa. Kwa bei gani? Kwa bei na kwa wino gani? Kwa damu ya mwana kondoo. Sema haleluya. Sina deni tena. Sina deni. Sasa turudie kwa hii. Kuna mambo karibu sisi tutaongea kwa haraka. Imani yote inaanza ngazi ya kwanza, hatua 5 au 6 ambayo inabidi ya kwamba tutembee. Hatua ya kwanza ni imani inapozaliwa katika michoko, katika kushindwa kwetu. Hakuna imani ambayo inaweza kuzaliwa bila kuchoka. Nadhani kitabu cha Ayubu sijui 2:21, sijui kama tutapata pale kwa haraka. Ayubu
Ayubu sura 2
2:21, soma kwa pale basi.
mstari wa ngapi?
21.
Mstari wake wa 21, tusome kwa jina la Yesu. Akasema, mtupe nililotoka tumboni, mtupu nililotoka tumboni mwa mama yangu, na mtupu nitarudi tena kule. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, abarikiwe jina la Bwana. Amen.
Imani, mwanzo wa imani yote. Mtu akikwambia kwamba anapenda kuomba, labda anapungukiwa kidogo. Wote ambao wanakuja kwa maombi wenye mahitaji, na kuna hitaji na hitaji. Kuna hitaji ambayo ikikutokea ni karibu upasue ukuta au mlima Nyiragongo na machozi na kupiga kelele. Ni wakati wa Kristo. Upende usipende, sisi sote hapa ndipo imani inaanzaka. Ni kusema imani, Mungu ni kuruhusu ya kwamba kila kitu ambacho tulikuwa tunategemea, kila kitu ambacho tulikuwa tunatia mawazo yetu, Mungu anakuruhusu ya kwamba kiharibike. Inaweza kuwa afya, wanakuambia kwamba afya yako iko mbovu, na kama iko mbovu hakuna matumaini mengine.
Na kuna roho ya ufunuo ilifunulia Ayubu hapa. Ayubu amesema kwamba anasema katika maombi yake, utupu nilikuja, utupu nitarudia. Sema haleluya. Sema haleluya. Utupu na mikono mitupu nilikuja katika dunia hii, na Mungu ameruhusu shetani abomoe yote. Utupu nitarudia kaburini. Ya pili anaongeza, Bwana ametoa, ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ujitie kwa nafasi yake, hana matumaini tena, hakuna. Wewe na mimi naweza kusema kwamba tunasumbuka bure. Wote ambaye Mungu aliwaita kwa ajili watembee na yeye katika imani, alianzia pale kuharibu, au anaruhusu shetani anamshitaki Ayubu. Imani hatua ya kwanza, sote atuombe Mungu kwa sababu, na tukiomba bila kuwa na shida, tunaomba haraka haraka na inakuwa kupoteza muda. Lakini maombi na imani yenye kujaa ya kuchaga na imani ni ile ya Danieli kuomba ili asitupwe katika tundu la simba. Maombi ni ile wana wa Israeli wako mbele ya bahari nyekundu. Ukiona hivyo, Mungu anaanza kuumba imani ndani mwako. Ninasema haleluya. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Imani inaanza siku zote na krizi, mambo yaendeki. Na unapoomba hauchague vya kuomba. Unaweza hata kumukana Mungu. Unaweza hata, nakumbuka dada yake ya mama mkubwa ya mchungaji Nyando. Mama aligongwa pale Hospital General pale. Gari kakuja kumpitua, alikuwa mère supérieure wa ma sœur. Tukaenda pale kumwombea, tukamwombea. Na alikataa, bo, sitaingia ma detail mingi. Siku yake ya mwisho akasi mkwe yake aje aombewe. Na tuko mkliniki A. Mama yule madame mère supérieure akakata roho. Na alipokata roho machoni petu, sere moja nyuma yetu. Unaona yeye aliomba, Mungu uko wapi? Kama ungalikuwa hapa ningelikuchoma kisu. Mimi sikumhukumu, ni uchungu kwa ajili yale wanapoteza. Hawatampata kimwili tena, alikuwa baraka kwao. Na akasema ile, mimi nikamwelewa. Na baada ya kuongeza mambo yote akaenda. Wakati wa magumu ikifika, wote ambao wanakuwa na magumu zaidi ndio wale ambapo wanatafuta Mungu hata mchana na wanatafuta na mchana na torch. Hiyo ni jambo la kwanza. Ukiona kwamba kunafika shida katika maisha yako, Mungu ako anakualika kutembea na yeye katika imani. Na wakati ambapo mimi na wewe hatupendi kumwachilia yeye akamate usukani wa shida yangu, atakuacha uende na nguvu ulizo nazo. Mwanzo wa imani kusema kuwa na uhakika mpaka mwisho ufike usema sina kitu kingine. Wakorintho wa pili sura yake ya kwanza mstari wa 9 anasema, nataka msikose kujua shida iliyonifikia hapo Asia. Tulifungwa kifungo cha kifo, hatukuwa na matumaini tena ya kuishi, lakini tulimtegemea yeye na tukasema matumaini haikukua, lakini tumaini moja ilikuwa kwake yeye, ili tuishi kwa ajili ya yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Imani inaanza wakati ambapo shida inaanza. Ya pili, ile imani hatuombi bado, tunaweza tuko tunayama, tunalia kama wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Hatua ya pili ni imani inayotafuta sasa kuomba. Imani inayotafuta sasa kujua kuomba. Ukisoma habari ya Bartimayo, Bartimayo yuko Yeriko, Na hapo Yeriko alipo, anasikia habari ya Yesu yuko anapita, na iko kipofu, hajue jua ni nini, anaweza kusikia kifukuto, hajue mwezi ni nini, hajue rangi mweupe, nyeusi, nyekundu ni ya wapi, hajue. Na akasimama, mwana wa Daudi ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu. Alikuwa naomba Yesu kama mwana wa Daudi amhurumie, nimechoka na upofu, nimechoka. Na wakati walipoanza kumnyamazisha kwamba anyamaze, zaidi wanamnyamazisha zaidi, anapiga sauti kubwa, mwana wa Daudi ni rehemu, mwana wa Daudi. Hakuna kitu kinaweza kuzuia mtu ambaye nafsi ambayo imani inaanza kutafuta kuomba. Walipoendelea na akasema, Yesu akawaambia nini? Geuka, unataka nikufanyie nini? Nione. Usema haleluya. Napenda nikufanyie nini? Nione. Kwa nini akumwambia Bwana nione, mwana wa Daudi nifungule macho? Aombi hivyo. Anajua ya kwamba upofu wake umetokana na dhambi. Anajua kwamba inaweza kuwa alama ya dhambi. Kumbe jambo la kwanza aombe neema ya Mungu amrehemu. Na Yesu sasa anayekuwa zaidi ya kurehemu akamwambia, unataka nikufanyie nini? Ninataka nione. Ifanike kama gisi imani yako. Sema haleluya. Imani ambayo unayetafuta kuomba haiko dhaifu, iko imani ni nguvu. Na usizarau. Ujue kwamba unapoomba hata kunakuwa vipingamizi, endelea kuomba. Ya tatu, imani ambayo inapotii bila kufahamu, bila kujua, hana haja ya kuweza kuelewa. Ndio imani Ibrahimu. Ibrahimu, toka katika nchi ya baba yako, taifa lako, ndugu zako, ondoka. Ni uende katika nchi yenye mimi nitakaye kuonyesha. Amwambie nchi yenye wewe unapenda? Hapana. Nchi ambayo wewe nitaongea na wewe? Hapana. Nchi mimi. Ibrahim ametoka, hana ramani, hana busole, anaenda. Yeye imani hii haijali shida niliyo nayo, haijali mazingira ndani yake niko nayo, inajali najua yule anayeniambia ni nani, ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sema haleluya, sema haleluya. Haijali vingine vyote, haijali, inajali sauti imesema haya. Kama yule kipofu pale Siloamu, Bwana mpakala mate udongo, wanatia mate udongo, akapakala, enenda ukajioshe kwenye mto Siloamu. Akaenda. Nani? Yesu anasema basi imetosha. Imani kwa ngazi hii ya bila kuelewa, kuamini pasipo kuona. Haijali mambo hayaendeki, haijali ya kwamba vitu haviko kama jinsi vinavyohitajika kuwa, haijali. Ni nani amesema? Ni yeye. Basi imetosha. Ya nne ni imani ambayo sasa hata mbele ya moto iko tayari kuingia, inapingana, inasema hata kwa ajili ya moto. Magumu iko, shida iko. Imani ya Maria mama yake ya Yesu, tumuite vile, wanamwambia binti ambaye alifanya uzinifu au alichukua mimba ilibidi apigwe mawe, na anaongea na kiumbe ambao hakiko kiumbe kawaida, ni kiumbe malaika ndio anasema naye. Akasema, Bwana, fanya jinsi upendavyo, niko kijakazi wako. Wangapi wako leo kwa sababu ya Mungu anasema, waseme Bwana, niko mtumishi wako, fanya na mimi kenye unapenda, niko tayari Bwana. Shadraka, Meshaki na Abednego, moto uko mbele yao. Mfalme anawaomba, kama mtaingia katika moto nitawatupa, kama mtaabudu sanamu yangu.
Nitawatupa ndani ya moto. Majibu yao yako wazi ya kwamba mfalme, hatuna haja ya kubishana na wewe, hatuna haja ya kubishana na wewe. Tunakutaka kukuambia hivi, Mungu tunayetumikia ana mamlaka ya kutuokoa, na hata asipotaka kutuokoa hatutaabudu. Kuna watu hapa mashujaa wa imani wako hapa, wanajaa, wanasema hili neno kama hili, wanajua hatari iko, lakini kwa sababu ya Yesu wanatoa vyote walivyo navyo. Kwa sababu ya Yesu wanafanya hatua ambayo wasingaliifanya, kwa sababu Yesu anasema. Hiyo ni imani iko na iko miongoni mwetu hapa. Ya tano, imani inayoona yasiyoonekana. Oh, yanaona mambo yasiyoonekana. Elisha na mtumishi wake. 6, Wafalme wa Pili 6:15. Mtumishi wake anamwambia, Bwana, tumeangamia, tunaangamia, tunaangamia Bwana. Hii ni imani ya manabii. Manabii ndio wana hii neema, lakini wachache. Tunaangamia. Ona jeshi, anasema oh, acha nikufungue macho. Mungu afungue macho. Mungu Baba mfungue macho apate kuona ya kwamba walio ngambo yetu ni wengi kuliko anakuwa maadui wetu. Na akamwombea, akaona, oh, kumbe jeshi kubwa la Mungu liko nyuma na ni kubwa kuliko lile la anapoogopa. Hiyo imani inaona vitu ambapo wengine hawaoni. Paulo ameanguka katika njia ya Damaski, wengine hawakuona jinsi alikuwa anaongea yeye peke yake. Na ya mwisho kwa ngazi hii, imani ambayo wewe ndio imani, wewe ndio imani. Mungu anaacha kitu kingine, anaacha na wewe kwa imani. Wakina Yoshua hawakuwa kitu kingine, walikuwa wao wenyewe wanakuwa imani. Na kila mahali, kila kitu walisema, kila kitu walifanya kilifanikiwa. Sema haleluya. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Kumbe imani inaweza kuongezeka. Na hii njia haiko kila mtu na haiko kwa watu wa pekee, hapana. Iko kwako wewe, kwangu mimi, kwa mwingine na kwa huyu na kwa ule na kwa ule. Lakini je, tunampatia nafasi kubwa Yesu apate kufanya kile ambacho anataka katika maisha yetu, au tungali tunakamatia, tungali tunajipiga piga nguvu zetu? Sisemi ya kwamba watu wakaa bila kujaribu kufanya kile uwezavyo. Mungu hawezi ruhusu ya kwamba afanye kitu kenye wewe unaweza kufanya, kenye kuwa katika mamlaka yako atakuacha wewe ufanye kama hatua yako imani. Lakini kenye ambacho huwezi, mkabidhi yeye, na utashangaa jinsi atafanya. Kutatokea mambo ambayo mimi na wewe siwezi kuelewa. Hii mambo sita imetupeleka katika hatua sita ya ushirika pamoja na Mungu. Namna gani tutakuwa na ushirika pamoja na Mungu? Tutasema nukta ya kwanza tu. Ukisoma Ayubu sura yake 42. Nukta ya kwanza. 45 tafadhali. 5 6.
Ayubu 42.
45 tafadhali. 5 6.
Ayubu sura ngapi?
45. 42 tafadhali, samahani.
42 sura yake ya 5 na mstari wa 5 na wa 6, tusome kwa jina la Yesu.
5 6, asante. Amen.
Nilisikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, lakini sasa jicho langu limekuona. Kwa hivi ninachukia nafsi yangu na ninatubu katika mavumbi na majivu. Amen.
Amen. Twende hapo Waamuzi sura ya 6, Waamuzi 6 mstari wa 13. Judges 6
Waamuzi sura 6 mstari wa ngapi?
Mstari wa 13.
Mstari wake wa 13, Biblia inasema hivi. Gideoni akamwambia, E Bwana yangu, kama Bwana ni pamoja nasi, kwa nini maneno haya yote yametupata? Na mishangao yake yote wapi baba zetu waliotupasha wakisema, Bwana hakutupandisha toka Misri? Lakini sasa Bwana ametuacha na ametutia katika mikono ya Wamidiani. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Sifa kwa Bwana. Hii hatua ya kwanza kutembea pamoja na Mungu katika ushirika. Jambo la kwanza, unajua mambo ya Mungu lakini haujamjua. Kujua yale ambayo niliyasikia. Ayubu amesema ile. Ayubu alikuwa mwaminifu na alikuwa mtu mwenye imani, lakini kuna kitu kimoja ambacho kilimpungukia. Jambo la kwanza, kweli Ayubu alikuwa mwaminifu kabisa, mkamilifu kabisa machoni pa Mungu, kama vile nilisema mwanzoni, lakini ibidi apite katika vipindi. Na shetani akafika akamwambia Mungu ya kwamba, Mungu akamuuliza, umetoka wapi? Nimetoka katika ulimwengu nikizunguka zunguka zunguka. Akamuuliza, ukoona mtumishi wangu Ayubu huko? Jibu lake ni hili: Ayubu, unafikiri Ayubu anakuogopa kwa bure? Unasema nini? Anasema unajua kama Ayubu anakuogopa kwa bure? Si kwa bure. Umemlinda, umechunga watoto wake, mali yake umeilinda, vyote kwa sababu ya Bwana anakuabudu, Bwana anakuogopa. Na Mungu akamwambia okay, sawa, enenda, nimekuruhusu. Sema haleluya. Haleluya. Shetani ana uwezo juu ya waliopakao mafuta wa Mungu, waliokoka. Shetani ana uwezo mpaka apewe ruhusa. Enenda ukapime. Mara ya pili akamaliza vitu vyote, watoto na vitu vingine vyote. Habari tunaijua. Kapenda tuwe na wakati wa kusema Mungu asante mbele ya kumaliza. Enenda sema, oh, ngozi kwa ngozi. Hakuna mtu anaweza kuchunga chochote kama ikiwa mbele ya kifo. Hawezi. Hakuna mtu yeyote. Akasema okay, kwa nini unataka kunifanya kwamba nisumbue watu wangu? Mungu akamwambia shetani, na amekwisha kufanya alama ya kwamba ananipenda. Akamwambia oh, nenda. Lakini usiguse uzima wake. Akaenda karibu mwili wote mzima, vidonda vikaanza mwili wote mzima. Wanasema kwamba alivunja kipande cha Krisha, ndio Kiswahili Krisha sijui, mbilika, mtungi. Akaanza kujikuna, akaanza kujikuna. Mke wake akamwambia, sasa weye hausiki yake haujurumi yake banduku yangu, shumulani Mungu na ukufe. Ayubu alijibu tofauti. Wanasema Ayubu hakujibu, hakufanya dhambi katika midomo yake. Lakini sikiliza kitu kimoja. Kutatu Ayubu 25 inasema hivi. Ayubu anasema hivi, nilichoogopa kilinifikia na nilipopatia hofu kimenitokea. Hapo ndiko shida.
Lakini Mungu hakuwapenda kusema kwamba mtupilie mtumishi wake. Nilichoogopa, kenye ambacho unaogopa dada yangu na ndugu yangu, kitakufikia. Kenye unachohofu kitakutokea. Umetuambia nini katika Timotheo wa pili au na waraka wa kwanza wa Yohana sura 4:18? Upendo uharibu woga. Sema haleluya. Sema haleluya. Woga uharibika mbele ya upendo. Na hatukupewa roho ya woga. Hatukupewa roho ya woga. Tumepewa roho ya hekima, roho ya nguvu na roho ya uwezo. Sema haleluya. Sema haleluya. Hatukupewa. Kumbe alikuwa na woga. Kumbe alikuwa na woga. Lakini Mungu, kwa sababu ni Mungu, angeweza kusema kwamba mwanangu alikuwa na woga. Ilikuwa tu kipindi cha yeye kupita ili afike mwisho. Na hapo mwisho akamwambia, sasa sikiliza, ndugu zako rafiki watatu walikuja kumuona. Wakasema maneno makali kwa ajili yao. Wao walikuwa watu wa Agano la Kale. Wanasema habari ya dhambi juu ya Ayubu. Ayubu, ulifanya makosa, ulifanya dhambi. Mungu kumbe kuna wasikiliza. Kijana Elihu ambao alikuwa kijana pembeni yao, ambao alikuwa mdogo, akawapatia mashauri. Ninyi wote naona ya kwamba mkuweza kusema maneno kuhusu Ayubu ambayo inaweza kumfanya kwamba Ayubu mwenyewe akasema, kwa sababu Mungu amenionea, mishale yake yote iko juu yangu. Na Mungu akatokea akamwambia Ayubu, uko wapi wewe wakati ambapo nilitengeneza nyangumi balene? Ulikuwa wapi? Kwa nini unataka kuficha njia zangu? Kwa nini? Kwa nini? Na ndio hapo amefika amesema, oh Bwana, nilikuwa nikikusikia sikia. Na hapo tuko wengi hapa, sote wengi tunasikia vya mingi vyenye hatuamini. Waraka wa pili wa Korinto 4 imesema, kwa sababu nimeamini nimesema, kama inavyoandikwa, ninaamini nimesema. Mungu wa mbinguni akupe kile ambacho unaamini na kile ambacho unasema. Sema haleluya. Sema haleluya. Mungu akupe kile ambacho unaamini na unafanya nini? Na unakisema. Unakiri kwa jina la Yesu telestai. Kile ambacho umekiri ukipokee kwa jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu aliye hai. Kile ambacho unakiri, usiruhusu woga. Lakini utakosa kupata woga namna gani wakati una muda mwingi na shughuli na kusikia maneno ya kuvunja moyo? Unaona hii volka hii inataka kutuua. Maneno kama unakirikiri nini kila siku? Kiri ushindi wa Yesu. Kiri uwezo wa Yesu. Kiri wema wa Mungu. Kiri moyo wa Mungu kwa ajili yako. Hii Mungu wangu. Na ndio maana Daudi akisema kwamba sitakufa nitaishi. Sema haleluya. Sitakufa nitaishi. Ninachoamini na nikikiri. Ninakiri nini na ninaamini nini? Ninaamini ya kwamba Yesu ni Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimuondoka toka wafu na ninaokolewa. Sema haleluya. Hiyo inatosha. Tusimame tu Mungu.